Mambo vipi brother?
Kwa fresh hivi brother.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mwanangu, ushawahi kufumaniwa?
Hapana.
Ushawahi kufumania?
Hapana.
Ushawahi kushuhudia tukio la kufumania?
Eh, nimeshuhudia.
Kwa uzoefu wako ilikuwaje?
Jamaa walimuingilia kinyume na maumbile.
Nani alofumania, alofumaniwa?
Alofumaniwa. Aliingiliwa kinyume na maumbile.
Hebu tuambie vizuri ilikuwaje?
Kakutwa na mke wa mtu, dakika za mwisho watu kweli wamemla kiboga. Si unajua? Eh, watu hawaongei sana. Watu wamemla kweli. Na video zimesambaa mtandaoni, wapi video zimesambaa. Watu wamemuona. Yeah.
Hilo tukio umeliona nawe mtandaoni au na wewe ulikuwepo eneo la tukio?
Nilikuwepo eneo la tukio, nimeshuhudia na mtandaoni pia lipo. Limerushwa.
Kwa hiyo unakubaliana kwamba mtu akifumaniwa uwezekano wa kufanyiwa kitu kama hicho upo?
Eh, lakini sasa sio kwangu mimi champion. Mimi huwezi kuniingilia.
Lakini si mke wa mtu umekutwa naye.
Kitu hicho hakipo. Uniingilie mimi. Hata umenikuta nipo na mke wako umefunga naye ndoa, mimi huwezi kuniingilia.
Mwanangu unaonekana kidari, alafu vinakuja vidari kama wewe kama 10 hivi.
Nakwambiaje, yaani mimi kweli mtaingilia, lakini mnaingilia maiti. Sio mimi, niko hai champion. Huwezi kunifanya chochote kile. Kwa ajili kama mke wako wewe mwenyewe ndo malaya, achana na mke wako. Yaani mimi wewe huwezi kunifanya chochote. Hata mke wa 10, mke wa ngapi? Yaani huwezi kunifanya chochote. Hivyo.
Mwanangu, kwenye maisha yako ushawahi kupigana?
Mimi championi, nakwambia championi, mimi sijapita.
Ushawahi kushinda?
Sijawahi kupigwa. Sawa Masingisa? Sijawahi kupigwa.
Hata ngumi za mtaani.
Bwana, nakwambia sijawahi kupigwa.
Lakini ngumi za mtaani hazina sheria, si unajua?
Eh. Hazina sheria, mimi mwenyewe hivyo hivyo.
Wauni wanakuja, huyu kashika mkono, huyu kashika mguu, mwanangu na si kidogo.
Kitu hicho hakipo. Mguu kwanza unapata muda gani wa kuushika huo mguu?
Lakini unafahamu kabisa huyu ni mke wa mtu, kwa nini umfuate?
Ah, sometime nakwambiaje? Sometime yani unaweza kuwa hujui. Unaona madem si wengi mtaani tunatongoza nini, afu dakika za mwisho ile unaenda unaruka naye. Kwa hiyo unaweza kuwa hujui kama huyu demu wa mtu, afu dakika za mwisho kumbe yule mke wa mtu. Eh, sasa utafanyaje? Unaenda kuruka naye muone anakukuta anataka kukufanya namna gani? Eh, sasa kama kweli mnyonge kweli kweli anakuweka kweli, afu dakika za mwisho kweli unahama mtu hujui basi. Eh, unahama kweli mji. Lakini kwa mimi hapa championi mimi huwezi kunifanya chochote mwanangu. Amini ninachokwambia.
Si unaambiwa chagua moja, huku kufa, huku namna gani?
Eh. Bora kufa.
Hawe sio kweli.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Unajua mwanangu anakufa warudi.
Kitendo kile pale mwanangu, kama hujawahi kufanyiwa hata siku moja mwanangu, uweze kukubali tu kifolena folena eti mtu anakuharibia.
Eh.
Kwanza CV zinakufa. Yaani wewe kwanza wewe tayari ushatoka kwenye ulimwengu wa kiume, yaani ushaenda kwenye ulimwengu wa kina mama. Hadi mwanangu kirudishwa kipo mimi niingilii.
Oya vidari mwanangu vinakukamata.
Nakwambiaje? Yaani wewe huwezi kuniingilia. Mimi ninapofunga booster zangu mimi nikishanuna, wewe huwezi mimi kunifanya chochote kipindi umenikuta nipo na mke wako nafanya naye mapenzi.
Lakini wanaowafanyia vitendo hivyo wanaume wenzao, wewe unawaambiaje?
Sio kweli. Yaani umesikia? Hadi mwanangu kama kweli umemkuta una mke wako kweli anafanyiwa kitendo kama kile pale, mke wako mwenyewe ndo mzembe au wewe bado mzingatii. Wewe unajua tu kumnunulia kijola, unamnunulia tu mke wangu mikala, ufanye kazi nyingine ambazo zilizomtoa kwao kuja kwako. Lazima atataka kwenda kwa mtu mwingine kwa ajili ya apate huduma zinazohitajika. Tu anafuata huduma, alafu dakika za mwisho uje tena uchukue watu tena. Kama kweli mwanaume kweli, nenda wewe meni yaka mtaka muingilie mwanaume mwenzako. So ndio kwa kodi watu Mbagala, uje tena umuingilie muuni. Hiyo kitu hakipo. Kama wewe unamwona mke wako kakuchiti, achana naye, mademu hapo kibao, si unajua? Kama kakuchiti wewe mtupe tu. Kama unampenda sana ndio hivyo rudiana naye. Mbona watu kibao tunawaona? Mtu ana mke wake, afu dakika za mwisho mke wake anamsaliti, afu dakika za mwisho wanakuja wanaongea na hisi yanaisha, si unajua? Lakini kwa mimi hapa championi siwezi kurudiana na mwanamke ambaye nimemkuta yupo na mshikaji mwingine.
Kwa hiyo wanaofanyia hivyo wanaume wenzao wanazingua.
Wanazingua sana. Yaani huwezi kumfanyia mtu hata kupigana naye kwanza kinyume na sheria. Yaani hata kupigana naye tu kumpiga kufanya nini, yani kitu hicho hakipo. Ushamuona mwanamke wako kakuchiti, ujue wewe akupendi. Yaani kishakuona wewe hufai. Sasa wewe ina maana tu huwezi kuchukua jukumu tena kuanza kuvunja sheria ya nchi kwenda kumuingilia mwenzako kinyume na maumbile au kwenda kupigana naye kisa mwanamke.
Kwa hiyo unajua hata Mungu hapendi.
Mungu hapendi mwanangu.
Sodoma hiyo.
Amini ninachokwambia. Yaani umesikia Masingisa? Yaani kama utakutana na shemeji yupo katika mazingira kama hayo hapo hayo, mimi nakushauri usipigane. Mademu hapo kibao, kila siku wanazaliwa, kila siku wanaongezeka wao, ndio unajua. Kwa sasa mazingira hapo mtupe, angalia mazingira mengine, si unajua?
Lakini sasa hawa wanawake ambao wanafanya vitendo kama hivyo hapo, anajua kabisa ameolewa, lakini anaenda anatoka nje ya ndoa na nini, inaonekana kama ndio sababu ya haya matatizo yote. Na yenyewe unawaambiaje?
Yaani ndio maana nakwambiaje, yaani usikute wewe kweli mke wako unamhudumia, unamnunulia nguo, unamvalisha nini, mjengo mkali nini, unampa gari ya kutembelea, lakini huduma nyingine zilizomtoa kwao kuja kwako azipati, atafanyaje? Natakiwa umzingatie kama kweli unamuona kabisa huyu mwanamke kweli mimi namzingatia kila kitu, yani huduma anazotaka yeye kila kitu anapata. Hapo kweli akija kuchepuka lazima kweli ndio utapiga kelele. Kwa nini mimi nakukanyaga vizuri afu dakika za mwisho wewe tena unaenda tena unamnazuga muuni, unaenda kumtunuku muuni na kuwaje? Hapo unaweza kummind. So eti wewe kutoka zako kazini unajifanya umechoka umelala. Kweli unamwachia pale hela ya matumizi na kila kitu, tena hela kutosha. Na mazawadi nini unamletea afu dakika za mwisho kaenda kuna namna gani? Hapo ndio wewe mwenyewe ndio uchanganye akili yako, uangalie kwa mimi nimekosea wapi.
Hii ni Masi TV.